Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wapenzi ndugu zangu katika imani, leo ni kwa mara nyingine namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye anaendelea kutupa pumzi na uhai. Rehema na amani zimwendee mtume wa mwisho Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu katika imani, kwanza nitaanza na tamko hili ambalo mzee wa upako Anthony Lusekelo ambaye ni mchungaji au pasta amelitolea ufafanuzi vizuri kuhusu Yesu Kristo. Maneno haya yamewahi kunipeleka jela mimi kule Pangani niliposema Yesu si Mungu na Ukristo si dini ya Mungu. Mimi nilikamatwa nikatiwa jela Pangani. Nakumbuka hakimu wangu alikuwa ni Saidi Kasonzo. Polisi alikuja kunitolea ushahidi. Nilimuuliza polisi mmoja, wewe unasema nilisema Yesu si Mungu, kwani kusema Yesu Mungu na kusema Yesu si Mungu jambo gani serikali inakubaliana nalo? Yaani mchezo kwa unachezwa, tunachonganishwa sisi na serikali. Anatumia mtu utashi wake kwa sababu ana nafasi ndani ya serikali, alafu inaonekana kwamba serikali ndio imeziwia au imemkamata mtu kwa kusema Yesu si Mungu. Na maneno haya haya anayosema mzee wa upako Anthony Lusekelo yaliwahi kumfunga Musa Dibagula wakati wa William Benjamin Mkapa. Angaliani, tutakwenda mpaka mtatuelewa Waislamu wenzetu. Alisema Dibagula Yesu si Mungu pale Morogoro, akawaka mwaka mmoja, Waislamu tukaandamana, akatoka. Sasa Mwenyezi Mungu anaanza kuonyesha ukweli wa dini, anaionyesha haki, anaonyesha ukweli wa Uislamu. Mchungaji kama huyu ambaye amehudumu ndani ya uchungaji zaidi ya miaka 30, ni mchungaji mkongwe, ni senior huyu, si mdogo. Anakiri, anasema Yesu si Mungu. Tena ameenda mbali, anasema hakuna hata utatu mtakatifu. Kwa hiyo tamko la Waislamu wanalosema kulhu Allahu ahad Allahu samad, jamani, sema Mwenyezi Mungu ni mmoja, hakuzaa, lam yalidi wala yulad wala yakul lahu kufuwan ahad, hakuzaa wala kuzaliwa, hana mtoto, sifa ya Mungu. Kwa hiyo mchungaji anakiri kwamba Yesu si Mungu kama ilivyosema Qur'ani nyingine sura 61 ya 6, na wakumbusha aliposema Nabii Isa mwana wa Mariam, mimi ni mtume wa Mwenyezi Mungu kwenu. Hiyo Qur'ani imethibitisha. Biblia katika kitabu cha Yohana pale 17 mstari wa 3, Yesu anasema na uzima wa milele ndio huu wa kujua Mungu wa kweli na wa pekee na Yesu Kristo aliyemtuma. Anayetumwa na Mungu atakuwa Mungu. Mzee wa upako uko right, atakia kuchukia kwa chuki zake binafsi, kwa sababu Afrika kazi yetu ni husuda na roho mbaya, hatutaki kuelezana ukweli. Sasa mchungaji huyu ni haki yetu tumsupport kwa sababu amesimama kwenye haki. Kama Ukristo ni wa kwake, wala sisi hautuumi wala kitukeri yeye kuwa Mkristo au mwingine awe Mkristo. Kazi yetu sio kuwalazimisha watu wawe Waislamu, wala yeye mzee upako hajamlazimisha mtu awe Mkristo au afate dhehebu lake, la, ila amesema kwa ukweli kabisa, Biblia inathibitisha Yesu si Mungu. Ukisoma 2:21 ya Luka inasema zilipotimia siku 8 za kumtahiri, mtoto alitahiriwa akaitwa jina lake Yesu. Hivi sifa ya kutahiriwa ni sifa ya nani? Si sifa ya binadamu. Mungu unaweza kumtahiri? Kwa hiyo mzee wa upako yuko sahihi. Kwa hiyo Waislamu matamko yao yote, kwa sababu wao wasemi kwa akili zao, wanasoma vitabu. Yesu sio Mungu, Yesu si Mungu. Tena mzee wa upako amekwenda mbali, anasema ukimuuliza mtu ushahidi uko wapi, atakupa tu maneno, unajua mpaka kufika Kibaha hajatoa tamko lolote wala jibu lolote. Sasa jibuni kina Ndacha, kina Daniel Mwankemwa, kina Mwalimu Chaka na wale mnaocha neema ya Uislamu kwa uongo, kwa propaganda, kina Adamu Haji mnaowadanganya watu mlikuwa mashehe, Yesu kwa kwako. Sasa jibuni hizo hoja. Huyo ni baba mchungaji. Big up.
Mzee wa upako, usiangalie macho ya watu, simamia haki. Hebu tuwekee kidogo watu wamuone.
Bila kutafuna maneno, Yesu sio Mungu. Na sisemi mimi, anasema Yesu mwenyewe. Kimsingi sisemi mimi, anasema Yesu mwenyewe. Inasema Biblia, anasema Mungu ye mwenyewe. Yesu sio Mungu. Yehova anasema Yesu sio Mungu. Hutaelewa. Nitakiwa Biblia uisome ukiwa na akili uhuru zidi ya mapokeo ya dini yako na dhehebu lako, ndio utaielewa. Biblia iko wazi kabisa. Maneno ya kwamba kuna Mungu watatu, yani mtu akwambia Yesu ni Mungu, tafsiri yake anakwenda mpaka Mbeya hajamaliza. Unajua Yesu alikuwa ndani ya Mungu Baba, Mungu Baba akajihusisha katika mwili. Hayo ni mambo yako wewe. Yesu amesema wazi bila kutafuna maneno. Mimi naongea Biblia. Watu wengi Biblia mnaisoma kwa akili za mgando. Wazungu si wajinga. Ajenda ya miungu watatu sijui 10 ni ajenda ya wazungu zaidi ya miaka 1000. Ndugu zangu wa Bena kule ndani kule, ndugu zangu watu wa Sumbawanga kule ndani vijijini, Wakristo wenzangu wanafikiri Yesu alizaa kama vile ambavyo yeye anazaa watoto wake kule na mke wake. Mungu hazai wewe. Hayo ni matusi. Anasema katika Biblia hazai wala hajazaliwa wala hajaumbwa.
Nafikiri mmemsikia mtumishi wa Mungu mzee wa upako huyo. Safi sana. Wallahi raha sana, raha sana, yani naona raha moyoni mwangu, raha sana, naona raha moyoni mwangu. Yesu amesema jitieni nira yangu mjifunze wangu, kwa maana mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo, nira yangu ni nyepesi. Kwa hiyo ndugu zangu, mambo ya dini, kama huna elimu ya jambo fulani, kaa kimya. Usifikiri kila aliyejua kusoma Biblia au kila aliyejua kusoma Qur'an anaweza akawa mwalimu kufundisha watu au mhubiri. Never. Kuhubiri ni talent, ni Mungu akufunulie. La kwanza. La pili, nitamzungumza huyu kijana wa Kiislamu anayevaa vilemba vizuri, anapendeza, ni suna ya Mtume, lakini nimemuona na yeye sasa anakokwenda kubaya, ameanza kuingia taratibu. Jamani, nyinyi mnaojiita wahubiri, Ustazi Shafii nimemfuatilia sana kwa karibu, ameingia katika mapambano makubwa sana ya kuambia watu ukweli wa Uislamu na ukweli wa shetani na majini. Huyu kijana mtamuona hapo, anajifanya anazungumza kwa mapozi, kwa mapozi sana, kwa utaratibu, ili watu wamuone kwamba ni mtu mwema sana katika dini. Lakini tahadharini na watu kama hawa, wanako kupelekeni ni kwenye ukafiri kabisa, mtakufuru. Kwa maana ya ukafiri ni kukufuru. Sijamuita yeye kafiri, naomba mnielewe, sijasema yeye ni kafiri, lakini maneno anayokwenda kutengeneza ya kijini jini kwa kweli sasa ni mtihani. Na mimi nafikiri ili somo la shetani kulazimisha kwamba jini unaweza ukamtuma, unaweza ukaona pete. Jamani, hebu sasa mlisikilize kwa umakini leo. Namsikia. Na nimemsikia kijana mmoja tena akazungumza mambo hata hayaeleweki, kachukua kitabu. Jamani, nyinyi mnafikiri kila aliyesoma Kiarabu anaweza akawa shekhe? Au nyinyi mnafikiri kila aliyesoma Kiarabu anaweza akawa mhubiri? Kuhubiri ni talent, ni uwezo mkubwa. Kuhubiri ni uwezo mkubwa sana uwe nao kichwani kwako. Unafikiri kila mwanajeshi lazima aende vitani akapigane? Hakuna. Si kila mwanajeshi anaingia jeshi lazima akapigane. Sasa haya ndio matatizo yetu Waislamu wengi. Na ukiangalia comment hii ya huyu kijana kwenye YouTube yake, alikuwa akizungumza haya mambo ya jini. Kwa kweli tunazungumza maneno mpaka tutafuta tunamdhalilisha mtume wetu. Anazungumza kwamba kwanza angalia alivyokuwa hana uwezo wa kufikiri. Na ndipo utajua kwamba hawa washirikina hawa uwezo wao ni mdogo sana wa kufikiri. Anasema kwamba watu hawana elimu ya kuwajua hawa viumbe majini, lakini yeye anajifanya anayo elimu. Ina maana watu wote hawana elimu, elimu unayo wewe ya kumjua jini. Hiyo elimu umeisoma hapo, umesomeshwa na malaika. Ni vitu vya ajabu vya hovyo kabisa. Alafu wale Waislamu wengine wajinga wasiokuwa na elimu yote maskini, wao ni watu wa tamaa tu. Wanamcomment, wanamsifu, Kumuona kwamba ana education kubwa kabisa ya kujua mambo. Huu ni ushirikina. Unaposema jini anaweza kukusaidia, jini, subhanallah, jini unaweza ukamtuma. Waliwahi kumtumikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, walimtumikia Mtume, aliwatuma. Sisi hatuna shida na kwa jini kukutumia. Tunachozungumza hapa, nyinyi mashehe, acheni kudanganya watu. Jini ni kiumbe Mungu amethibitisha ndani ya Qur'ani na aya umeitoa wewe mwenyewe unajigonga gonga. Sikuumba majini na wanadamu ili wapate kuniabudu. Lengo la Mungu kuumba majini wamwabudu, wanadamu wamwabudu yeye Allah. La kwanza. La pili, brother, sisi hatuna shida ya jini mzuri kuweza kumsaidia mtu mwanadamu, lakini atakapokusaidia huyo jini, wewe unayesaidiwa hutojua umesaidiwa na jini au umesaidiwa na malaika. Umejuaje kama jini kakusaidia na wakati wewe umuoni? Wewe umuoni? Au wewe msaada wa jini kama amekusaidia au malaika amekusaidia, umejuaje? Alafu unakwenda mbali. Hoja yetu ni kwamba hakuna mwanadamu anaweza akamtuma jini, hayupo. Wallahi wa billahi wa tallahi. Ukiona mtu yoyote anamtuma jini, ujue huyo mtu ni mshirikina na ni mchawi, na huyo jini ni mbaya. Jini mzuri hawezi kuonekana na mwanadamu, wala hamsumbui mwanadamu, wala haina mafungamano yote na mwanadamu, wala hamuingii mwanadamu. Hawa majini yote mnaona wanawasumbua watu na kuingia wanadamu, hawa ni majini wabaya na ni mashetani hawa. Wameshavuka kwenye talent ya ujini, kwenye mfumo wa ujini. Hawa ni mashetani. Hata kama atajikudanganya yeye ni Muislamu, yeye ni Mkristo, yeye amesijua huyu katoka Maka Madina, ni muongo, huyu ni shetani. Anatakiwa aondoke na aondolewe kwa kutumia aya za Mungu na dawa za kisheria. Sasa tuambie, unasema utamtuma jini mzuri, unamtumaje huyo jini mzuri? Kwanza nani kakwambia jini unaweza ukamuona na utamjuaje kwa huyu ni mzuri, huyu ni mbaya? La kwanza. Jambo la pili, unapomtuma jini akakuletea pesa, anazitoa wapi kama sio wizi huo? Unapomtuma jini nenda kaniletee pesa, ni kweli atakuletea, lakini zile pesa anazozileta ni za wizi. Huoni kuwa ni dhuluma hiyo? Huoni kwamba nayo ni sehemu ya wezi? Huoni kwamba ni tatizo? Kwa hiyo jini mzuri yoyote, ndugu zangu Waislamu, hawezi kumwingia mwanadamu wala hawezi kutumikishwa na binadamu. Wanadamu wote hawa wachawi, mnaona wachawi hawa wote hawa wanatumia majini, na majini wanaotumia ni majini machawi, mashirikina kama wao. Kwa hiyo kumtuma jini na kumtumikisha jini ni ushirikina tosha, wala usitudanganye. Acheni kwa mnavaa vilemba kwa ajili ya kuwadanganya watu ili waingie kwenye matatizo. Na bahati mbaya sana, nimechunguza mbaya sana, Waislamu waliokuwa wengi sana, wengi nimeangalia, hawajishughulishi na kusoma vitabu. Ndugu zangu, hii elimu msifikiri inapatikana kwa lugha ya Kiarabu tu, elimu ya dini. Unaweza ukasoma elimu ya dini ya Kiislamu kwa lugha ya Kiingereza, lugha ya Kifaransa, lugha ya vyovyote, lugha yoyote, mradi ni kitabu kimeandikwa na wanavyuoni wakubwa, unaweza ukasoma. Ila kuna baadhi sasa ya vitabu vya dini, kuna baadhi ya mambo ya kidini ni lazima uyasome kwa lugha yake ya Kiarabu, kama vile Qur'an tukufu. Huwezi kuisoma ukaijua vizuri bila kutumia lugha yake ya asili. Kwa hiyo acheni kudanganya watu kwa ufasaha mnaopewa na Mwenyezi Mungu ili mtumikie dini, kumbe mnatumikia ushirikina wenu kuwadanganya watu. Unakwenda kusema eti mtume alitumikisha jini, alitumikiwa na jini. Unawajengea nini wasiokuwa Waislamu? Ilionekane dini yetu ni dini inayoruhusu kutumikisha jini. Unajua, hii nimechunguza sana, ni tatizo la watu kujifanya wana uwezo wa kusema baadhi ya mambo, kumbe hawana chochote, ni kutafuta tu sifa na umaarufu. Umaarufu mwingine ni wa kijinga kabisa. Tufanyane umaarufu nje na dini hii. Dini jamani, tunaiharibu, tunaiharibu kabisa dini ya Mwenyezi Mungu. Mfano nilichokiona hapo ni kulazimisha ili uonekane ushirikina wako ni halali. Ndio, yani kuzunguka kote huko ni kutengeneza kiki za ushirikina tu. Yani kuzunguka kote kuhalalisha majini, majini yametumikishwa mtume ili kutengeneza misingi ya ushirikina wenu, na huyu inawezekana kuwa ni mshirikina. Wallahi wa billahi wa taala, nakuapieni, ni kiapo kikubwa nimekiapa. Huyu kijana ukimfuatilia sana, mshirikina kabisa.
Sikatai kwamba uchawi haupo, upo. Sikatai majini hamna, yapo. Ukilogwa unalogeka, lakini waogopeni sana watu kama hao. Sana. Sana. Kwanza, kikawaida ya mahubiri kwa mtu aliyesoma kwa elimu za tunaweza kusema mtu aliyesoma usuli dawa, ambapo Wakristo wanasema philosophy ya mahubiri au saikolojia ya mahubiri, kuna vitu upaswi kuvitamka wewe kama kiongozi. Labda tukuelezeni na nikufundisha wewe kijana mwenye kilemba, kuna vitu upaswi kuvitamka. Mfano, kusali na viatu msikitini imeruhusiwa kabisa, unasali kabisa kabisa. Vipo vitabu, lakini kwa maslahi ya dini, kutokana na jamii kubwa haina elimu hiyo na watu wengi hawana elimu hiyo, haifai kuanzisha hiyo mada ya kuambia watu wasali na viatu, kwa sababu utakuwa unaenda kunagawa umma au unaleta vitu ambavyo vinaleta kero bure katika dini. Na kama kusema ni fedha, kunyamaza ni dhahabu. Aya, tuseme hata hivyo kwamba mtume alitumikiwa jini, tukubali kama unavyotaka wewe. Aya, kwa hiyo ukishasema hivyo ndio unatufundisha nini sisi? Kwamba mtume alitumikiwa na majini, sawa, aliwatuma majini, akawatumikisha majini, sijui akamtuma. Aya, sawa, tukubaliane hivyo. Aya, wewe unatufundisha nini sasa sisi Waislamu? Na sisi tuingie kwanza kutafuta majini tuwatume, tuingie kwenye shiriki ya kuwa tuna communicate chini ya majini, ndio maana yako? Au katika tiba zako ndio maana leo unafanya ushirikina ili watu wasione kwamba ni jambo gani kwako kumshirikisha Mungu kutokana na majini. Na hii dini ni ya Mungu bwana, mimi siwezi kukaa kimya, lazima nikujibu tu. Lazima nikujibu. Hii dini yetu sote. Mungu amesema leo nimekutimizieni neema yangu, nimekupendeleeni Uislamu kuwa dini yenu, sio dini yako wewe, dini yenu. Kwa sote ya kwetu. Sote ya kwetu. Sote ya kwetu. Na sijawahi kukujibu hata siku moja kwa sababu unafanya tiba zako, mimi nafanya zangu, yule kuleza kwake, wala sikuingili kwenye mambo yako ya tiba. Lakini unapoingia kudanganya watu kwenye shirki, ni lazima tukujibu. Na nitawajibu sana. Na mtavunja sana nazi njia panda. Lakini tuko na Mwenyezi Mungu. Waislamu msikubali kudanganywa. Shetani yupo, majini wapo. Jini huyo huyo akibadilika anakuwa ni shetani. Kwa sababu jini ni kiumbe, shetani ni tabia. Hata mwanadamu anaweza kuwa shetani. Sasa huyu kijana kinachomsumbua ni kutaka kutengeneza misingi na kuhalalisha yale yaliyosemwa na wapambe wake kule. Kwa sababu kuna watu huwa wanaifuata dini kwa kufuata ushikaji kwa mtu. Nimemsikia mwingine yuko Mbagala huko anazungumza vitu vya uongo kabisa, yaani vya uongo kabisa. Na mimi nakushangaeni, hivi hamwezi kufanya tiba bila kutaka msaada kwa majini? Hamwezi kutibia Waislamu mkawasomea Qur'an bila kutaka msaada kwa majini? Unajua kuna vitu hata kama unavifanya havifai kueleza mbele. Haiwezekani hata kama unafanya tiba za kishirikina kwa mtu mwenye akili yoyote timamu. Unatumia majini, unaloga watu. Haiwezekani ikaingia akilini ukasimama kwenye vyombo vya habari ukawa unasifia wewe ushirikina wako. Hivi ni nani asiyejua dunia leo kwamba ushirikina ni dhambi? Haiwezekani. Kwa ndugu zangu Waislamu, nataka nikuelezeni, muwe makini hata kupeleka watoto wenu baadhi ya watu wanaojiita ni walimu wa madrasa. Muwe makini sana. Mtakuwa mnasema mnawasomesha watoto Qur'ani, kumbe watoto wanakwenda kufundishwa ushirikina. Ni kweli Qur'ani wanaisoma, lakini hatima yake mnakuja kuzalisha waimbaji wa Bongo Flava, waimbaji wa taarabu. Ndio kwa walimu kama hawa, walimu wa namna hii sasa ndio walimu wa namna hiyo. Sababu aingia akilini dunia hii ya sasa ya sayansi na teknolojia ya watu ambao watu wamesoma, wanatumia education zaidi. Unakwenda kuambia watu kwamba mtume alituma jini, unatuelekeza kuhusu jini. Kwa hiyo unaposema mtume alituma jini, na mtume ni kigezo kwetu, mtume ndio jicho letu sisi, anapokanyaga tukanyage. Kwa maana nzima lazima tufundisha tutumie sasa majini, tutumikiwe na majini. Ndio maana yake.
Waislamu, shetani akikuingia mpeleke kwa shekhe akasomee Qur'an, mpeleke kwa shekhe akapewe tiba, dawa za kisheria. Usikubali kumtumia jini akuletee pesa, au wewe na mapetepete matunguli akuletee pesa. Fanya tiba ya kisheria na ya haki, usifanye tiba ambazo zina makando kando. Ili jambo wamelizungumza wanavyuoni wakubwa, mfano Sharifu Abu Kadir, kakake na Kishki, Sheikh Sharifu Abu Kadir, yule ni mwanachuoni mkubwa sana na ni sheikh aliyetulia na ni mtulivu sana. Ameeleza vizuri kuhusu hili jambo, na masheikh wengine wengi wakubwa wameeleza vizuri tu. Leo anazuka mtu hapo anadengwa dengwa, analembesha sauti. Acheni, acheni kabisa hayo mambo kweli, mnatia aibu, mnaufanya Uislamu uonekane kwamba ni tegemezi ya majini. Wallahi billahi tallahi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, ukiangalia historia yake ya kwanza katika vita vya kwanza vya Badr, Mtume alimuomba Mwenyezi Mungu na alisoma dua ya kumuomba Mwenyezi Mungu na alisoma aya za Mwenyezi Mungu wakati akitoka Maka kuja Madina. Surati Yasin ilifanya kazi, akamwaga mchanga, alimwaga mchanga kwa kutumia Surati Yasin Qur'ani, kuonyesha Qur'ani ni kitabu cha miujiza, kinaweza kikaleta neema yoyote. Unakuja utaona Mtume alisaidiwa na jini na mashetani na majini. Sawa, hatukatai kuhusu Suleiman. Ile neema ni ya Suleiman. Ukisoma Surati Swadi pale ameomba dua, kamtaka Mungu amfanyie vile yeye tu. Hakuna nabii yeyote alikuwa na neema ile zaidi ya Suleiman. Na sisi kigezo kwetu sio Suleimani. Sasa Ustadhi Shafii anapoongea haya mambo, kuna baadhi ya watu wanamchukia bure huyu kijana, wanamchukia bure. Mimi namuunga mkono Shafii, yuko sahihi, yuko right, na mimi niko nyuma yake. Yeyote atakayechukia basi achukie, atakayesema aseme, lakini Ustadhi Shafii mimi nakuunga mkono. Kwa kweli binafsi yangu mimi, mtu akisimamia haki lazima nimsupport. Hata awe nani akisimama kwenye haki lazima nimsupport. Juzi nimemsikia Mufti wa Tanzania Sheikh Zubeir Abubakar kaongea vizuri sana, mngekuwa mnamfuatilia. Kasema msije mkafikiri kujua kusema Kiarabu ndio elimu. Wallahi kazungumza vizuri Sheikh Mufti. Kazungumza wazi, msije mkafikiri kama nazungumza Kiarabu elimu si jambo la mchezo. Sasa watu wengi walikuwa ni wajinga, wanafikiri kujua kuzungumza Kiarabu kwa watu wa Afrika ndio elimu. Unaweza kuwa unazungumza Kiarabu kumbe ni ujinga tu, utumbo mtupu unaongea. Mufti ameliongea jambo juzi, takuonyesha clip yake. Kwa hiyo ucha Mungu atakwa hakuna. Ucha Mungu uko hapa katika nafsi ya mwanadamu. Acheni kudanganya. Ucha Mungu sio kuvaa kilemba, ucha Mungu sio kanzu, ucha Mungu sio ndevu. Kilemba ni sunna, kanzu ni sunna, ndevu ni sunna, hakuna anayepinga. Lakini hata wale watu wahuni wa zamani waliompinga Mtume walikuwa wakivaa kanzu, wakivaa vilemba. Wanafiki wa zamani kina Abdullah Ubay bin Salul walikuwa na vilemba, walikuwa na kanzu na ndevu. Kwa tusitake kuwatisha watu kwa mavazi ya vilemba na kanzu na ndevu na Kiarabu kingi. Wanafiki wa zamani walikuwa wanaongea Kiarabu, washirikina wa zamani walikuwa wanaongea Kiarabu, waliompiga mawe Mtume na kumvunja mawe walikuwa wanaongea Kiarabu. Sasa msitake kutisha watu kwa Kiarabu na kudanganya watu. Hii dunia ni kijiji. Dunia leo kumdanganya tena mtu, sio dunia kudanganya watu. Watu sasa hivi wanasoma kwa lugha yoyote. Sasa hebu tuwekee huyo kijana amsikie dakika mbili tu. Hebu msikilize huyo kijana naye.
Kwa hiyo majini wema wapo, isipokuwa sisi binadamu kwa sababu hatuna ufahamu wa majini. Kwa hiyo ukisikia kiumbe jini tu wewe unajua shetani, kitu kibaya. Jini anaweza akakusaidia katika jambo, kwa sababu walimsaidia pia Mtume sallallahu alaihi wasallam majini.
Umesikia maneno yake? Umesikia maneno yake Waislamu? Sasa maneno haya yanafundisha dini. Yanafundisha nini dini? Na huyu kijana mimi sijawahi kumsikia hata siku moja kafundisha dini zaidi ya kutoa hutuba Ijumaa maskini na zaidi ya kuzungumzia tiba yake. Ni sawa, wala simpondi kwa hilo. Ni sawa, anayo haki ya kutibu watu. Wala sio haramu kutibu kama anatibu watu, lakini mimi ninachozungumzia hiki alichokisema kuhusu jini, muongo Sio mkweli. Huyu inawezekana ni sehemu ya watu wanaodiliki kufanya ushirikina. Mimi namunga mkono Shafii, yuko sahihi kabisa. Katika wahubiri wa Tanzania, Shafii nimekukubali mdogo wangu, wewe kweli una hofu ya Mungu. Wallahi Shafii, unayo hofu kubwa ya Mungu, sababu unaeleza ukweli, humwogopi yoyote ila Mwenyezi Mungu, na huu ndio Uislamu. Humtukane mtu, lakini unafundisha haki. Wahubiri wote wamefyanta, wote kimya kabisa, kwa sababu si wa kweli. Na wahubiri tukifanya mchezo tutalanika. Hii dini tusichezee, hii dini si ya mchezo, sio dini ya barabarani, hii ni dini ya Allah. Wallahi nakwambia tutalanika, tutadhulika, tutazalilika hapa duniani kwa Mungu tutazalilika. Hii ni dini ya Allah, haichezewi. Tusimameni na haki. Sasa haya majini wanayosema kwamba ni haki tuyatume, hebu angalieni hapa tulipokuwa Zanzibar, tunatumia mafuta haya haya ya zeituni, sio haya ma olive oil ya kuja Afrika. Hii ni zeti original. Angalia kazi tuliyoifanya Zanzibar hapo, angalia hapo, unaona eh? Nafikiri mnaona. Sasa hiyo ndio kazi tuliyoifanya Zanzibar. Mnamsikia, mnaona kazi hiyo? Hiyo ndio kazi tuliyoifanya Zanzibar. Labda nimzungumzie huyu dada. Huyu dada hebu muoneni, mnamuona? Huyu dada ni dada wa Kiarabu, yuko Zanzibar na ni Mzanzibari. Huyu binti wallahi alikuwa kama chizi kabisa, chizi kabisa. Wamemdunga masindano, wamempa mavidonge, ndio wazimu mentally wamempeleka, lakini akapata unafuu, lakini hali ikawa vile vile. Aliposikia nimekuja Zanzibar, alikuja mbio akaletwa kwangu. Kwanza alitumia mafuta, alikuwa nyumbani hoi, akiwa nyumbani kwao, nikamtumia chupa mbili, akaenda akapaka. Huyu hapo wallahi na Mungu ni shahidi, huyu hapo dada akapata nafuu, akaja kunishukuru, akaja kuongeza chupa 5. Na leo kanipigia simu leo, kaniambia Sheikh Mwaipopo, nimekuwa safi, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu. Huyo dada sasa, huyu dada alikuwa anasumbuliwa na jini kichaa, jini kichaa. Sasa hawa mapepo wanasumbua watu namna hii, wewe unakuja kuleta slogan nyingine eti kwamba wewe unakuja na swaga za kihuni kwamba wewe hawa majini wazuri wewe. Kwa hiyo huyu dada aliingiwa na jini kichaa. Sasa hiyo ndio kazi ya majini, kuharibu watu. Huyu dada mume wake yuko London, tena ni Mwingereza hasa mume wake, lakini yuko Zanzibar, maskini anadhalilika. Tumemtibu kapona, huyu hapo mama kapona kabisa mzima. Hebu msikilizeni. Ngoja. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, niko na dada yangu hapa, ni binti wa Kiislamu, amekuja kufuata huduma yetu. Kwa hiyo nimuulize dada, unaitwa nani labda kwa jina?
Mimi naitwa Sara Zahir Hamisi.
Mashaallah. Dada, unasema ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbuliwa na matatizo makubwa sana. Kwetu walikuwa wananichukulia mimi kama kichaa, mwendawazimu, wananipiga mashindano, wananipa madonge, lakini nashukuru toka nimekuja kwa Ustaz Mwaipopo, shehe wetu mkubwa, alhamdulillah, mtu mzuri, ana makarama yake, ana kila kitu chake, kaniweza.
Ndio.
Kaniweza tena sana, alhamdulillah. Namshukuru Mungu amzidishie na azidi kumpa ujuzi, azidi kutuendeleza, kuweka vizuri, kutuweka vizuri. Nashukuru dawa mafuta yamenisaidia, na mwanzo nimechukua nikatumia kama siku tatu, yameniletea matumaini.
Mashallah. Mafuta uliochukua yako wapi? Tuoneshe sample kama unayo. Na unayo.
Nayo mafuta haya,
Na hili tatizo la kupigwa sindano limechukua Allah.
tatizo ndo alikuwa ananipiga mashindano kipindi kirefu, miaka mingi sasa hivi, yamebakia kama haya tu nimetumia, japo nilipata siku tatu tu nimeambiwa nitumie.
Kwa hiyo haya ndio mafuta ulichukua. Kwa muda siku ngapi umeyatumia? Lakini baada ya kutumia umejisikiaje?
Baada ya kutumia najisikia alhamdulillah, namshukuru Mungu na kushukuru na wewe kwa tiba yako, alhamdulillah.
Oh, mashallah. Mashallah. Mungu atakufanyia wepesi.
Allah akuweke uzidi kutufaa.
Amin. Amin. Umesema wewe umetoka familia ya dini. Baba yako alikuwa ni shekhe na wewe?
Babangu alikuwa shehe mkubwa, imamu, anaswalisha, anasoma, kashaenda Maka.
Oh. Msikiti gani hapa Zanzibar?
Alikuwa msikiti wa Turki pale Mpendae, alafu akawa Magomeni, akawa Magomeni kwa Mchekeni.
Alhamdulillah.
Alikuwa anasalisha na wanawe pia wamefata, wapo.
Ndio. Alhamdulillah.
Na mimi mwanamke naendeleza pia, japo mwenyewe sijitoe misikitini wapi, nyumbani tu inanitosha, alhamdulillah.
Inshallah. Amina mama. Mungu atakufanyia kheri. Mungu atakupa kheri.
Kwa hiyo mafuta haya nimechukua, yamemaliza, nimekuja tena kuchukua mengine.
Lakini baada ya Unajisikiaje mwili wako?
Najisikia vizuri, mwepesi, kichwa changu kizuri sana, nazidi kufanya ibada zangu vizuri, alhamdulillah ala kulli hal.
Na watu walikuwa wanakuhisia kwamba labda wewe unapigwa masindano, wanafikiri labda ni chizi,
Walikuwa nadhani hivyo, lakini kumbe Mwenyezi Mungu mkubwa, sikuwa mtu wa hivyo, ni madudu tu nilotupiwa na mume alionioa na wengine, sijui kama kina nani, siwezi kujua, Allah mwenyewe ndo anajua.
kumbe madudu tu haya uliotupiwa. Inshallah, inshallah Mungu tumwachie Mungu inshallah.
Tumwachie Mungu, na mimi nimemwachia yeye.
Allah,
Ikiwa kama kanipa yeye maradhi nimepokea ya Rabbi, kama kafanya mtu ya Rabbi, yeye ndo anajua atamhukumu vipi.
amina ya Rabbi, amina, amina mama yangu, amina.
Simsamehe, lakini kwa kweli, kwa sababu kanitesa sana, siwezi kumsamehe.
Allah, msamehe, msamehe, msamehe.
Nitamsamehe kihapa, lakini Mwenyezi Mungu anihukumie.
Wewe na wewe baba yako ni shekhe, umekuwa katika mazingira ya dini, ni binti wa Kizanzibari.
Ndiyo, nashukuru alhamdulillah, wa Kizanzibari pure.
Sema nimesamehe, namwachia Mungu, Mungu atanilipia.
Nimesamehe na mwachia Mungu, lakini anihukumie Mungu.
Ya
Nimesamehe, lakini Mwenyezi Mungu anihukumie kwa hili.
amina, amina. Pole sana.
Nishapoa.
Basi nakushukuru mama, ngoja tukuletee mafuta mengine inshallah.
Asante.
Nafikiri mmemsikia huyo mama. Kwa ndugu zangu, hii ndio kazi ya mashetani, kuharibu watu, kutulia nuksi, mafuta tu. Yeyote atakayekuwa tayari inshallah tutamhudumia. Hatumlazimishi mtu wala tufanye kazi ya kumhadamu. Hii sio biashara kwamba tunatangaza, tunawaeleza watu, sio tangazo. Sasa kuna watu wengine, mbona naeleza hapo, huyu anatafuta watu tu. Kuambia watu ni haki, tuambie watu kama tuna uwezo wa kufanya kitu fulani. Kwa nini tuache watu waharibikiwe tusiseme? Haiwezekani kuacha watu waharibikiwe na sisi uwezo tunao kufanya jambo fulani. Lazima tuambie. Wewe kama ni dereva unaweza kuendesha gari fulani, unatafuta dereva, nenda. Utaacha gari kuendesha wakati gari wewe unaweza kuiendesha. Kwa ndugu zangu, mimi nafikiri tuishie hapo. Mwanzo wa kipindi ndio mwisho wa kipindi. Usiache kusubscribe, kucomment na kushare. Na haya tunayasema kwa ajili ya Mungu, sio kwa ajili ya chuki ya mtu, kwa sababu watu wengi wenye uwezo mdogo wa kufikiri wanakimbilia kwenye chuki, kwenye hasadi. Wala tumuonee mtu husuda yoyote wala hasadi. Wewe kama una majini yako yafuge kivyako huko, lakini usizungumzie Uislamu. Kama una vibongo vifuge kivyako, usizungumzie Uislamu. Ukigusa kwenye Uislamu napambana na wewe, hatukuachi. Ukikanyaga na sisi tunakanyaga hapo hapo. Utakavyokuja ndivyo utakavyokuja na sisi. Hapa kwetu hapendi mtu, ni Mungu na mtume wake basi. Huu ndio ukweli. Na Uislamu ni dini ya haki na sisi tunasimamia haki. Kwa hiyo kama mtu atakuwa na mitihani kadhaa kadhaa, inshallah biidhnillah. Namba yetu ya WhatsApp iko hapo kwa ushauri, kwa comment, kushare, kusubscribe. Unaweza kusubscribe hapo tukaendelea kupata maoni yako na comment, na kwenda kwenye TikTok ya Sheikh Mwaipopo utapata mambo mengi yenye faida kubwa. Duniani kote tupo inshallah. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.